Tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2022 majira ya saa 12 dakika 20 kwenye hii barabara ya kutoka Mbeya kwenda Iringa, eneo la Tazama Pipeline hapo kwa chini ndani ya wilaya ya Mbeya vijijini, pametokea ajali ya gari moja feli breki ikamgonga gari ndogo moja ikasababisha moto kuwaka ukachoma na ile gari ile feli breki na ile gari ndogo ikaungulia pale na kifo cha mtu mmoja. Lakini sambamba na hilo, gari hiyo baada ya kufeli breki imegonga magari mengine manne kwa ujumla wake. Aliyogonga ni T 36 361 DNJ Toyota Premio. Gari la pili alilogonga ni T 918 DUK Toyota Land Cruiser la Waterreed. Na la gari la nne alilogonga ni T 636 DTK Toyota Vanguard. Hii gari ilikuwa inaendeshwa na dereva ambaye hajafahamika na ndiye aliyefariki dunia kwenye ajali.
Nafika hii eneo la Pipeline, nashuka na haraka, nashangaa, naona kama taa za basi. Kasema imekwaje basi limekuja haraka hivi? Unaona basi limekujaje haraka hivi? He, kidogo nasikia pu. Kitu gani hicho? Nasikia tena pa. Mbona kelele zinazidi? He? Nashangaa kidogo, naona moto. Sasa nikapiga moto. Gari yangu ndio inaungua. Kitendo cha kupunguza mwendo, ile gari ikaja ikagonga nyuma yangu.
28 mkazi wa Mbeya, imelala upside down, lakini wote wametoka salama. Gari la pili alilogonga ni T 918 DUK Toyota Land Cruiser la Waterreed. Dereva ni Abdulatif Mohamed, huyu ni Mnyakyusa na miaka 29, mkazi wa Mbeya, na wametoka salama. Na la tatu ni gari namba T 476 BTA ikiwa na tela namba T 146 aina ya Scania. Dereva wake Yunus Hamisi Mpara na miaka 61, mkazi wa Dar es Salaam. Na la gari la nne alilogonga ni T 636 DTK Toyota Vanguard. Hii gari ilikuwa inaendeshwa na dereva ambaye hajafahamika na ndiye aliyefariki dunia kwenye ajali.